Aye, nyinyi washikaji zangu, leo nawaelezeni. Nyinyi washikaji zangu, leo nawaelezeni vitendo mnavyovifanya na Mungu anawaona. Vitendo mnavyovifanya na Mungu anawaona. Mnajiita panya road nyie, mnajiita wadangaji nyie, mnajiita panya road nyie, mnajiita wadangaji nyie. Miaka inakwenda, miezi inakatika, oh, oh. Miaka inakwenda, siku
Okay dada, nimefika.
Mm.
Nimeona request yako unaelekea Mbezi eh?
Ya, naelekea Mbezi.
Eh,
Imesoma shilingi ngapi hapo?
7,500.
Okay, asa sikia. Nitakupa 50,000. Kuna mpenzi wangu yuko Fraronji pale. Tunataka tukafanye nimrushe roho kidogo.
Yaani sijakuelewa dada. Unipe 50,000 kwa kuwa mpenzi wako ama yani sijaelewa. Umrushe.
Yaani nataka niondoke na wewe. Kuna bar fulani hivi. No, bar lodge inaitwa Furaronji. Nataka tukakutane. Kuna mpenzi wangu pale, nataka nimrushe roho. Kwa hiyo nataka uact kama mpenzi wangu.
Ah,
Yeah.
angalia usikaniletea matatizo dada yangu. Unajua mjini hapa.
Hapana, siwezi kuletea matatizo yoyote.
Maana unajua ndo mteja wangu wa kwanza toka nimewasha data ni wewe ndo wa kwanza.
Usiwaze kabisa, siwezi kutokea chochote.
Okay, sawa, inawezekana. 50,000 sio ndogo.
Yeah.
Lakini hilo jambo lako litachukua muda gani? Maana yani mimi ndo kwanza nimewasha data.
Hamna bwana, tunatumia masaa 3 tu. Toka hapo nanipeleka Mbezi.
Ah, unanipa mtihani lakini sio mbaya.
Sijali bwana. Hamna, kawaida bwana.
Hamna shida, ngoja twende.
Hapo.
miaka inakwenda, miezi inakatika.
Ah, mkurugenzi kama kaa na umetulia miaka ya Kobe.
Miaka ya Kobe ile ile mkuu. Nimechill. Karibu sana mwanangu.
Asante mwanangu.
Karibu kwanza.
Bwana, nimeitikia wito ndugu yangu.
Ah, mimi alikuja hapa Utorani. Tukakaa hapa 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 tukafanya kikao. Sawa bwana. Tukakubaliana hii bando mpya, lakini nataka iwe kubwa. Unajua mimi nishatembea Savoy, The Great kule. Watu wanajaza kwa sababu ya vitu hivyo viwili au vitatu. DJ mkali, wasanii au bendi kali na manager mzuri. Kwa hiyo wale piskali zote zitakuja hapa, na huu mtaa una sungura tope wa kumwaga. Mziki wanaotaka ni mziki wa Uswahilini, hainaga ushemeji tunakula
Aza mambo ya sungura tope achana nao. Wewe chukua sungura la majani, sungura tope au wapunguze, achana nao.
Sawa. Sasa nikamwambiaje, wewe ukipiga hapa kila kitu kinaenda sawa. Akaniambia mjoini na Fongo, tukirusha hapa kila kitu hii inakuwa kubwa. Watoto tunawatoa Tabata, tunawatoa Sinza, tunawatoa Gongo la Mboto, Uswahilini huko, wanakuja hapa,
Ah, hiyo shughuli hiyo mimi ndo kazi yangu baba. Mimi nikikanyaga hapa mwenyewe utaona. Sababu mimi nikiingia hapa wanakuja wote, yani wote unawajua wewe Uswahilini ndo nyumbani kwao. Kwa hiyo hapo sasa mmemkabidhi rungu Manifongo miaka ya Kobe. Sasa ndo nitakuonyesha Kobe anaishi vipi miaka yake.
au sio?
Kwa hiyo hii shughuli niachie mwenyewe, ila ninachotaka mimi mazingira, kwa sababu alinielekeza nikutane naye afu mkutane na mkurugenzi mwamalize vizuri. Kwa hiyo mimi hapa nilipo nasikiza simu ya mwisho kutoka kwako wewe, tujue tunafanyaje.
Hapo kwa mkurugenzi. Mkurugenzi mkuu yupo nje ya nchi, anarudi Jumatano kesho kutwa. Sawa, akisharudi mkataba sisi tushauandaa. Una kila kitu, sijui lunch allowance, allowance ya mafuta, sehemu ya kuishi, kila kitu. Na sisi tunapiga siku tatu, Ijumaa, Jumamosi, Jumapili. Na target yetu ya mwanzo ilikuwa ni huku mbele. Lakini tukaplani na auto, hapana, hadi huku tunataka watu wajae. Kwa hiyo vile vigoma, matarumbeta na ukija mzee wa kazi tunawasha huku. Kwa hiyo mkuu akija tutakaa mezani, tutakubaliana. Kila kitu kinaenda sawa.
Sasa mimi ninachofanya mimi nitakopo nakuja na kurudi nakuja na kurudi kwa sababu PDM itakuwepo. Kwa hiyo PDM ni muhimu sana. Yaani mimi nazingatiaga sana mambo ya PDM.
Au sio?
PDM kwangu ni kitu cha muhimu. Kwa hiyo nyinyi angalieni PDM, tutakopo tunaishi vizuri katika hizo siku tatu. Kwa hiyo sitaweza kukaa hapa nitakopo nakuja na kuondoka.
Ah, hii siku kuna vipengele vile ukitaka kuua unaua humu humu ndani.
Ni uwe kitu gani tena?
Ah, Fongo au sio?
Mambo yashavuka huko babu, yashavuka.
Nakubali. Sasa mwanangu, mimi nisikupotezee muda sana. Mimi tu kwanza ujio wako inamaanisha kwamba uko tayari kufanya kazi na sisi. Ila nataka hii baa iwe kubwa hapa Dar es Salaam bwana. Mimi nataka nijaze watu, yani ile wakisikia Fongo yuko, wanakuja. Fongo yupo, watu wanajaa. Hilo ndo mantiki yangu kubwa.
Sasa hiyo ndo maana mkaniita mimi kwa sababu mimi Uswahilini ndo nyumbani kwangu. Yaani mambo ende vizuri tu. Usiwe tu kama bosi Samio ndo naenda kukutana naye mida hii hapa kwa sababu alinisumbua sana.
Ah.
Yaani ukimwambia mambo ya PDM anakuambia Jumatano si Jumaa ngapi, nakuja kutoka Jumapili ambapo isharuka kabisa katika pale wiki inabidi upate PDM. Sasa sio anatuokota.
Oa.
Sasa sikiliza. Ngoja mimi niingie kati nikakutane naye.
Mimi sitaki udalali, sitaki nini?
Hilo limeisha hilo, ngoja nikakutane na mwanangu Samio, narudi sasa hivi.
Au sio?
Yeah.
Imeisha mkuu.
Miaka.
Yaani mwanangu, nimekuja na kuona hata sikuelewi elewi. Umekuwa umepoa kwa nini?
Hamna, mimi niko poa tu.
Hamna bwana.
Kweli?
Sio hivyo nilivyokuzoea.
Niko sawa tu mama.
Ina maana unamficha mpaka mamako.
Mama.
Hebu simama kwanza. Hebu niambie kwanza nini tatizo mwanangu?
Mama, ndoa yangu iko katika, yaani sijui hata nikwambieje. Yaani shida kubwa ni ndoa yangu.
Lucy mwanangu, matatizo ya ndoa ni ya kawaida tu. Sasa hiyo tatizo la ndoa ndio linakufanya mwanangu unakuwa huna raha kiasi hicho.
Mume wangu mimi ananisaliti mama.
Unaona?
Japokuwa sijapata ule uthibitisho.
Sasa hauna uthibitisho mpaka sasa hivi. Unajuaje kama anakusaliti?
Matendo yake
Lucy mwanangu, laiti kama ni mimi hapa ningekuwa ni wewe, si hata ingekuwaje. Mimi nimevumilia miaka yote na baba yako mpaka amenifia. Kuna matatizo mangapi amenikuta? Mbona tumekaa tu hatukuwa na shida yoyote? Eh? Vumilia mwanangu, wanaume eh.
mama, nimeshavumilia sana. Yaani sasa hivi imenifika hapa. Hapa. Unajua kunifika hapa? Yaani mimi ni mwanamke amenioa, niko ndani. Mwisho wa siku anakuja narudi usiku kila siku, nimechoka, nimechoka, nimechoka. Mimi ni binadamu, kuna vitu vingine nahitaji kutoka kwa mume wangu, sivipati.
Lucy mwanangu, sasa hilo ndio linakufanya ujue kama labda singine ana mwanamke mwingine anakusaliti.
Ana mwanamke mama, na hapo unaponiona tayari nishaanza uchunguzi wangu.
Lucy, mwanamume achunguzwe mamangu. Hebu fanya mambo yako. Hayo mambo ya mwanamume naomba achana nayo kabisa. Yaani naomba achana nayo kabisa. Nakuomba mamangu.
Mama, subiri nikwambie kitu. Kwanza sasa hivi hapo unaponiona hapo, yaani ndo kwanza naenda kuendelea na uchunguzi wangu. Yaani hapa nipo katika harakati za uchunguzi. Nikishi kuja kujua tu, wewe mwenyewe nitakuja nitakwambia.
We mwana we. We mwana we. Hilo unalolitafuta Lucy.
Mama bana, tutawasiliana, sisi tutafanyaje, mimi niache tu niondoke.
Ile nakwambia haya.
Yaani kiukweli sikutegemea kama naweza nikakutana na mtoto mzuri kama wewe.
Kweli.
Barada wewe peace.
Asante sana.
Of course muda umeenda, lakini naamini leo tutapata muda wa kuwa pamoja. Fanya hapa.
Haya, poa.
Mimi unanichukuliaje?
Nakuchukulia jana nini?
Unanichukuliaje?
Wewe umeitwa hapa au?
Kwa hiyo unasikiliza mimi pale unanichukulia boya sana au sio?
Umeitwa hapa?
Suzi. Suzi.
Suzi.
Tunafuatana mpaka huku.
Tunafuatana, mimi nilijuaje uko hapa?
Suzi, tumeshaongea tokea asubuhi, una matatizo gani? Lakini mimi nipo kwenye shughuli zangu.
Yaani kumbe ni malaya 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 malaya. Na ushahidi wako ninao kila kitu ninao hapa. Unasema unaenda kazini, kumbe una mambo yako huko.
Kwa wakati unaikataa hii mimba, utegemea mimi nitaipeleka wapi?
Sikiliza.
Nishapata mtu wa kuilea hii mimba, naomba uniache.
Mpaka utie kidole ndio sajili unakamilika, au sio?
Kama kawaida.
Huyo kae ukielewa. Sisi maafisa mabichi boy, kwanza mimi sijafilimba ulembe kitambo. Sina shobo na sifagilie. Umeelewa? Sijui unanielewa, sio Sio unaniwekea mapozi ambayo hayaeleweki.
Kwa hiyo unatakaje na kuuliza?
I say, hivi kwa nini unakuwa na mambo ya kitoto Suzi?
Sasa kazi unayo, yani nitakukomesha.
Kwa nini unakuwa na mambo ya kitoto?
Endelea. Endelea.
Nimeshakwambia tokea asubuhi, pesa hatuna, tunadaiwa kodi. Nimetoka kuja kuhangaika. Shida nini?
Najua kila kitu. Yani hapo nidanganyi na nipo hapa, nitakaa hapa hapa nione kitachoendelea.
Wewe una matatizo gani? Alafu mbona uko na mambo ya kitoto wewe? Suzi, sikiliza nikwambie kitu. Naomba utoke hapa urudi nyumbani.
Sitoki.
Unasemaje?
Unatakaje? Eh?
Unanibipu?
Toka.
Unanibipu nikupigie?
Piga. Mimi nakuogopa upige.
Nikupigie?
Nakwambia naomba utoke hapa urudi nyumbani.
Sitoki. Nitakaa hapa hapa.
Mimi nipo kwenye shughuli zangu. Suzi, tutagombana. Hakuna vitu nimefanyeje?
Mambo ya kitoto ungefanya hicho ulichokifanya. Yaani humu kuna kila kitu, kuna ushahidi wako.
Unajua sisi ni watu tunaga masiara.
Subiri kwanza.
Mwangalie kwanza. Nipo hapa hapa.
Unajua sisi ni watu tunaga masiara, unaelewa?
Brother vipi bana?
Huyu bibi analetea mambo ya miausho.
Hebu acha ushamba huo bana. Hebu acha ushamba huo.
Huyu mwana analetea mambo hayo.
Brother, jiheshimu bwana.
Angalia. Wewe takataka. Nyie vipi nyie? Mna vichaa?
Suzi mpenzi wangu. Sikiza nikwambie kitu kimoja. Mimi nakuomba urudi nyumbani. Hapa ninavyokuambia kumetokea bonge la ugomvi. Huyo abiria nilomleta hapa kuna vurugu kibao zimetokea. Na wewe pia unataka kusababisha kitu kingine. Nimeshakwambia mimi nipo kazini nafanya shughuli zangu. Mimi ninachokuomba, shika shilingi 10,000 hapa. Rudi nyumbani tutaongea jioni. Naomba ushike hii hela.
Sitoki, siendi kokote. Kwanza hatujaja wote. Umekuja peke yako. Unavyosema tumekuja, tumekuja na nani? Hela nasubiri hapa nione kila kitu kwa sababu umetoka hapa umeniona mimi kinyago, umetoka hapa umeenda kuamulia maugomvi yako hapa. Na kile kigari chako nitakitoboa matairi kile hautatembelea. Nakwambia. Hiyo kazi sikutia ujeuri. Nakaa hapa hapa.
Hiyo gari unaosema ni ya kwangu, unajua fika kwamba sio ya kwangu. Gari nimepewa dei waka nafanyia kazi. Na ukitoboa matairi sio mimi tu nitakayekufanja, hadi wewe pia utakufanja.
Acha nife njaa tujue tukae wote nyumbani. Mimi hiyo hela sichukui. Sichukui.
Kwa hiyo hutaki hela yangu nilokupa.
Yaani hiyo hela chukua, nenda kwa abiria yako. Abiria kitu gani?
Sikiza Suzi nikwambie. Huu tunaofanya ni utoto. Mimi nipo kazini, unajua hatuna kodi, unajua tunadaiwa vitu kibao vya nyumbani. Naomba mimi nipambane. Nikirudi jioni, haya mengine yote tutayaongea. Una tatizo gani? Watu hapa tuwape faida na nini?
Yaani sitoki, nakaa hapa hapa na yani leo utanitambua. Nakaa hapa hapa. Na ise.
Okay. Mimi naomba niondoke. We kama unataka kukaa hapa, hiyo ni juu yako.
Kaa hapa hapa.
Niambie, kwa nini umeniitia huko?
Viki, unajua kuwa mimi niliamua kuwa na wewe kwa sababu ya mapenzi, na ni kwa sababu nilikuwa nahitaji faraja kwenye moyo wangu, lakini sikuweza kuwa na wewe kwa sababu ya kuweza kuleta shida kwa upande wangu au niweze kukuletea shida wewe.
Mwangosi, nafahamu hilo. Na ndio maana nilikubali kuwa na wewe. Yote kwa sababu nakupenda. Nilielewa dhamira yako, ndio maana nilikubali. Kwani unahisi kwamba mimi ndio sababu ya hivyo vitu ambavyo vinatokea kwa sasa? Unahisi ni makosa yangu?
Viki, najua kuwa umenielewa ni kitu gani ambacho nakimaanisha. Nimekwambia kuwa niliamua kuwa na wewe kwa sababu ya mapenzi na kuhitaji faraja kwenye moyo wangu.
Ila Mwangosi, kuna tatizo.
Hivi unajua kama mke wako anaonana na Fredi? Na unafahamu vizuri kuwa Fredi ni adui yako namba moja.
Aye, nyinyi washikaji